Na kusajili ama wanaendelea pia na kutambulisha mashine tunasema anatambulisha balaa jipya mjini, anaendelea kutambulisha kadiri ya muda unavyokwenda, mara baada ya kumshuhudia Juma Isa Bushiri, tukamshuhudia pia beki kutoka alikuwa ni mshambuliaji Huseni Miambo, kushuhudia pia mlinzi wa kati kutoka pia upande wa Mashujaa Abdunasir Gamari, tukamshuhudia pia mlinzi mwingine kutoka Mashujaa ni Mohamed Musa bila shaka, lakini pia wamemtangaza bado ni kijana, nasema ni kijana Mtanzania pia Eric Mwijage kutoka KMC. Kwako wewe ni usajili ambao kwanza unaweza ukauzungumziaje? Of course Eric Mwijage ukimtazama umri wake kile ambacho amekifanya kwenye baadhi ya timu ambazo amezipitia, nafikiri utakuja kulibainisha hilo, lakini kitu gani ambacho Yanga kimewashawishi mpaka kumuhitaji Eric Mwijage?
Yeah, ni mchezaji ambaye inawezekana jina lake aliimbwi sana, lakini pia inawezekana pia sio mchezaji ambaye amefanya makubwa sana, lakini mimi namtazama katika kile alichonacho yeye kama yeye. Ujue ni miongoni mwa wachezaji wa kizao ambao kwa eneo analocheza, of course inawezekana pia kuna some treatment ama baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavikosa huko alipokuwa. Inawezekana pia kiwango chake ndo maana kikawa kimestack, lakini wakati Eric Mwijage anaibukia kwenye soka alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia walitabiriwa makubwa, licha ya kwamba mambo hayakwenda vizuri. Ndo maana awali nikatangulia kusema kwamba inawezekana some treatment alizikosa kwenye keria yake. Kwa hiyo Yanga walichokiona inawezekana pia na miongoni mwa hicho kipo, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao ni more talented, mtu ambaye ana kipaji, lakini pia hicho kipaji inawezekana sehemu salama na sahihi ya kukionyeshea ndipo ambapo palikuwa pamekosekana kwa soka la Tanzania. Nafikiri kwa muda ambao ametumika, ana uzoefu, analijua, lakini pia ni mtu ambaye amesha observe hata mazingira ya nje ya Tanzania. Kwa hiyo hakuna shaka kwangu mimi kusajiliwa Yanga, inawezekana asiende kuwa mchezaji wa kupewa pressure ama kuingia moja kwa moja kwenye matumizi ya kumtumia kwenye michezo, lakini akawa ni mchezaji ambaye kama atakubali kubadilika, kama ataonyesha kile alichonacho, pia anaweza akajoin kwenye timu, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukizungumza kwamba hawa wachezaji wanaenda wanaferi, lakini sio wote. Inawezekana pia akaenda yeye ndo akawa miongoni mwa wale wachache ambao wameperform.
Amefanikiwa.
Wakati Mzize anapandishwa pia hakuzungumziwa sana.
Sahihi.
Inawezekana alikuwa anafanya vizuri kwenye timu ya vijana, lakini baada ya kupandishwa watu hawakutegemea kama anaweza kuja kuimbwa sasa kwamba ni mchezaji muhimu na wa kutumainiwa kwenye timu. Kwa hiyo usajili wa Eric Mwijage hauna kashikashi, hauna kipaumbele. Yaani hapo nazungumza kwa mashabiki, kwa wanasoka wengi wanaona ni usajili wa kawaida sana, lakini mimi natazama kile kilicho nyuma yake. Ni mchezaji ambaye pale anapopewa nafasi amekuwa akidhihirisha, kwa sababu yeye makuzi yake makubwa ya soka ameyapata nyumbani kwao alikozaliwa.
Okay. Sahihi. Yeah.
Timu ya vijana ya Kagera Sugar imemkuza akapandishwa senior team, akacheza kwa mafanikio makubwa, akapata nafasi ya kwenda West Armelia kama unakumbuka, alienda yeye na mchezaji wa zamani wa Yanga na timu ya Biashara alikuwa anaitwa Yusuf Athumani.
Yeah, sahihi. Okay, Yusuf Athumani, yes.
Yes, wakaenda West Armelia, wakacheza nusu msimu, mambo hayakuwa mazuri, wakarejea hapa nchini.
Yeah.
Wakati wanarejea yeye kasajiliwa ndani ya KMC, lakini Yusuf Athumani kidogo yeye ndo akawa amepotea kwenye soka. Lakini kwa Eric Mwijage umri wa miaka 24 kuelekea 25, nafikiri ya 25 atakuwa anaikamilisha mwezi Novemba, kwa maana ya mwezi wa 11, tarehe 15.
Okay.
Ni mzaliwa wa Kagera, amekulia pale pale, kwa hiyo mazingira Makubwa na mafanikio yake makubwa unaweza ukasema ameyapata akiwa na Kagera Sugar kuliko KMC ambao amewatumikia wakashuka daraja, lakini haikuondoa kwamba yeye alikuwa mchezaji muhimu.
Okay. Okay.
Kama Yanga labda wangeangalia hilo, nafikiri wasingemsajili kwa sababu timu alikotoka imeshuka daraja, wasingemsajili, lakini wamemwangalia yeye kama yeye, hawajaangalia timu aliyokuwa akiichezea.
Yeah, sahihi. Kama yeye, sahihi.
Kwa hiyo na imani kwamba ni mtu ambaye anaweza kupambana na anaweza kusaidia kwa mchango wake. Kama ikitokea akaja kuwa regular starter basi, lakini naamini kwamba kwenye ule upana wa kikosi pia Eric Mwijage anaweza akasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Nafasi yake ni winga wa kushoto ambaye anatumia mguu wa kulia, ndiko ambako ana perform zaidi kwa sababu anacheza modern football, sio wale ambao wanakimbilia kwenye vibendera. Ni the same na tulivyokuwa tunamzungumzia Bakari Msimu, tulivyokuwa tunamzungumzia ni the same na Eric Mwijage.
Okay.
Ni watu ambao wanaweza kutengeneza nafasi, anaweza akakaa chini akaingia ndani, aidha akapiga mwenyewe.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa namna hiyo naamini kwamba kwenye upana wa kikosi cha Yanga Eric Mwijage pia anaweza akasaidia. Ni tofauti na hawa wengine ambao wamesajiliwa labda walikotoka walikuwa beta alafu wakaenda wakafeli.
Okay.
Mfano mzuri tunaweza tukawazungumza kina Offen Chikola, kina Emmanuel Mwanengo.
Akafeli, sahihi. Yeah, Mwanengo, sahihi.
Huyu unaweza usimzungumzie kwenye hiyo engo kwa sababu yeye kwanza hata pale KMC kuna kipindi alikuwa aanzi, nakumbuka alipataga majeraha.
Alikuwa sahihi.
Alikuja kuanza kwenye ile michezo ya mwishoni karibia msimu unaisha, lakini haiondoi kwamba ni mchezaji ambaye pia ana kipaji.
Yes. Yeah, kuelekea mwishoni mwishoni mwa msimu. Yeah.
Kwa hiyo kwa Yanga nafikiri kama watamtumia inaweza ikawa beta zaidi, kwa sababu kama mwalimu kwa mfano kama kapendekeza kwamba tusajili wachezaji wa aina hii kwa sababu yeye ni mwalimu mpya, inawezekana pia kwenye ile orodha ya wachezaji wazawa pia amemwona Eric Mwijage.
Yeah, okay.
Kwa hiyo kama Eric Mwijage blessing ama baraka za wazazi na familia yake anaweza akazitimiza, I mean akazifanyia kazi.
Okay. Okay.
Inawezekana pia akaja kujitofautisha na wachezaji wengine kwa sababu bado yeye yupo kwenye ile engo ya kutafuta, bado anatafuta msingi wake.
Wachezaji wengine.
Inawezekana hata maisha yenyewe bado hajayapatia kupitia mpira, bado yupo daraja la chini.
Sahihi. La chini.
Sasa unapata bahati kama hii ya kusajiliwa Yanga, hauhitaji kuangalia engo moja ya maslahi, unatakiwa kuangalia engo zote ili ziweze kuwa msaada kwako.
Okay. Sahihi. Na nimejaribu kupitia kwenye mitandao ya kijamii pia nimekuwa naona kinachoendelea.
Yeah.
Wengi ni kama wanaukosoa usajili wa Young Africans, naweza kugusia pia na huko upande wa pili. Naona kama wanaukosoa sana, lakini ukikaa chini ukajifikiria kwa mtu ambaye anaujua mpira, kwa wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga wazawa, ukiambiwa tofauti na hao, tafuta wa kwako, inawezekana ikawa ngumu.
Ni shida sasa kumpata, ndo kama hivyo, lazima uzunguke, na inawezekana pia anayemzidi huyo kumpata ni shida, kwa sababu pia aliko inawezekana pia anategemewa.
Pakawa pagumu kumtoa. Bado ana mkataba nini?
Sasa inawezekana wengine wanasema sio rahisi kuona labda Yanga aende au Simba au nani aende ku bato kumng'oa mchezaji kwenye timu labda kwa kiasi kikubwa, ingali anajua anaweza akaja mambo yakaenda tofauti.
Yeah, sahihi.
Wanawachukua wale ambao hawazungumziwi sana, ambao hawana gharama kubwa, wakiamini kwamba wao wameaminiwa. Sasa tunaenda kufanya nini? Maana kule hawajathaminiwa kwa kiasi cha pesa, yani hawajasajiliwa kwa ajili ya pesa, kusema labda Yanga ameenda KMC kamng'oa, yani kaenda pale kalipa kiasi cha pesa na muhitaji Eric Mwijage kwa udi na uvumba awe na mkataba na uvunja.
Okay. Okay.
Hapana, hawafanyi hivyo. Ni kwa sababu pia observation imeshafanyika.
Okay.
Waliwahi kufanya hivyo Simba, waliwahi kufanya hivyo. Mwisho wa siku kilichokuja kuwatokea ni pamoja na wachezaji kwenda pale wasionyeshe kile kilicho bora. Ni miongoni mwa vitu. Nakumbuka wakati ambao Simba wanamsajili kiungo mmoja hivi alikuwa Mnigeria kutokea Coastal,
Okay.
kwa anaitwa Victor Akpan.
Na Victor Akpan, sahihi.
Yes.
Alienda kwa matumaini makubwa sana pale Simba, lakini mambo yalienda tofauti.
Ya kutoka. Sahihi.
Mwisho wa siku ndo kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo pia wakikaa wakalifikiria hilo linawakanganya ama linawaletea mkanganyiko fulani, lakini hata hawa wanaokosoa sio kana kwamba hawaujui mpira, wanakosoa kwa sababu imani yao na matumaini yao na kile kilichozoeleka ni kwamba Yanga hatakiwi kusajili mchezaji wa daraja hilo.
Sahihi. Inawaambia kwamba
Yaani imani ya haraka haraka ndivyo inavyokuja kwamba kulingana na daraja la Yanga, sijui Juma Isa Abushiri, sijui nani Miambo hawaruhusiwi ama bado hawajafikia level ya kusajiliwa Yanga.
okay. Kusajiliwa. Level ya kusajiliwa Yanga.
Lakini ukija kwenye uhalisia wa football, Yanga pia ni timu kama zilivyo timu zingine, lakini pia haitakiwi kujitenga kama kujiweka daraja fulani kwamba mimi nipo daraja fulani basi hawa sitakiwi kuwa nao.
Okay. Sahihi. Kwa nao sahihi.
Lazima wa apply kama zinavyo apply timu zingine.
Timu nyingine sahihi.
Maana yake unakuwa na mchezaji wa kila aina, daraja la juu, daraja la kati, daraja la chini. Sasa wewe ndio unakuja kwa kombeni pamoja na kutengeneza timu bora ambayo unaamini kwamba kama ni wachezaji 30 watakuofa kwa kila mtu kulingana na nafasi yake anayopewa na mwalimu.
Kitu kilicho bora sahihi.
Na siku zote hata wachezaji wenyewe pia wanalijua hilo, hata wasimamizi, hata makocha. Yaani sio kila mchezaji anaweza kucheza, anaweza kuingia kwenye kikosi kwa sababu wanaoanza ni 11, sabu ni 5, na kuna muda pia hazifanyiki zote.
Ni 11 sahihi. Sabu ni 5 sahihi. Hazifanyiki zote.
Sasa kinachofanyika pale, wachezaji wenyewe pia wanakuwa wanaelewa kwamba mimi nasajiliwa ndio, kuna pressure, kuna nini, naenda kupambania namba. Na ukimuuliza mchezaji yeyote anayesajiliwa atakwambia hivyo, naenda kupambania namba. Kwa hiyo anapofika pale, yeye kazi yake kubwa ni kupambana, kutrain, kusikiliza anachoambiwa na mwalimu, kuipambania namba.
Okay.
Ikitokea akapata, sawa. Akiona kakaa benchi muda mrefu, keria yake anaona kama inapotea, ndio kama wengine unasikia anavunja mkataba, anahitaji kuondoka.
Yeah.
Akiona ni sawa tu, mimi ngoja nisubiri kila mwezi niingize posho za kwenda kucheza game, sawa, utamuona yeye karidhika tu, wala hata hana shida yoyote, mazoezini yupo.
Ya kucheza.
Mechi ikifika unakuta ndo wale ambao kwenye mipango ya mwalimu hayupo, yuko jukwaani, ila kwenye mazoezi yupo.
Hawapo. Yeah.
Lakini kwenye kukosoa, imani kubwa ni hiyo ambayo kwamba kwa uhalisia uliopo, huyu mchezaji hana level ya kucheza kwenye timu fulani.
Mazoezi yupo.
Ndiyo imani ambayo imejengeka kwa hapa Tanzania.
Sahihi.
Tuna imani kwamba Juma Miambo yeye level yake ni Mashujaa, abaki huko huko.
Mashujaa. Yeah.
Lakini pia Eric Mwijage level yake ni hiyo hiyo ya KMC, ashuke daraja huko huko.
Sahihi, sahihi.
Ndicho ambacho kimejengeka zaidi. Lakini ukija kwenye uhalisia, wanahitaji wachezaji wazawa, wanahitaji wa kigeni kama ulivyosema. Haya, hatujamchukua huyo, hajachukuliwa huyo, tunamtafuta nani mzawa sasa ambaye yupo level ambayo unaihitaji wewe.
Mzawa.
Ndio kama hao wakina Faisal wameshapanda viwango, lazima uende kumvunjia mkataba. Kwa hiyo kiangalia pia huyo Faisal alipofikia sio kana kwamba alianza hivyo hivyo, alisajiliwa kwenye mazingira ya kawaida, lakini katika kutengenezwa na kutambua nini anachokifanya kajipandisha thamani kupitia kiwango chake.
Kuvunjia mkataba sahihi. Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo wachezaji wenyewe pia katika hilo wanahusika, kwa sababu yeye ndo anajua career yake anahitaji ifike wapi na iishie wapi, malengo yake ndo anayajua.
Wanajua. Ifike wapi. Yeah.
Nimeanzia timu ndogo, nimepata nafasi ya kucheza timu kubwa, nafanya nini ili niandike legacy, hata kama siku nimestaafu nasimulia familia yangu, niliwahi kupita Yanga, nilipita Yanga kwenye kipindi gani na nilifanya nini. Sio ulipita tu, wewe ulikuwa ni mkaa benchi, mambo kama hayo. Kwa hiyo wakati mwingine pia hata huu ukosoaji kuna muda pia unawaathiri wachezaji wenyewe.
Yeah, sahihi.
Kwa ni mchezaji pia hapo kujua kwamba nimetoka sehemu ambayo ina pressure, nimeenda sehemu yenye pressure.
Yeah, sahihi.
Pressure za kwanza ndo kama hizo ameshaanza kuzipata hata kabla hajaanza kucheza.
Yani nje cha kusajiliwa kutangazwa.
Yaani kitendo tu cha kusajiliwa, pressure ashaanza kuipata mitandaoni. Ukiamua uende nayo hiyo pressure inaweza ikakuathiri.
Yeah.
Sasa hiyo pressure ya kwanza ameipata mitandaoni. Pressure ya pili ataipata akijoin kwenye team, kwenye mazoezi.
Yeah.
Anakutana na wachezaji wenye daraja la juu kuliko yeye, atakutana na wachezaji ambao wapo level kama ya kwake.
Yeah. Yeah.
Inawezekana pia wapo ambao anawazidi kidogo.
Yeah.
Sasa kuadapti kwa wao wote pia na yenyewe ni kitu kingine ambacho pia unatakiwa ukifanye.
Inakuwa kitu kingine. Yeah, kuna pressure pia ya kupata nafasi ya kucheza.
Huko hatujafika.
Asa,
Yaani hapa nazungumzia kwenye mazoezi, ile kuwazoea, sijui huyu atakuwa rafiki yangu, nitafanya nini ili na mimi ni join sasa niwe muhimu, nizungumziwe kwenye timu. Baada ya hapo unaenda kukutana na mwalimu. Mwalimu ni mgeni mkuu, msaidizi ni mgeni, sijui ya viungo ni mgeni, sijui wa magolikipa, sijui wa nini, wote ni wageni, sijui video analyst, sijui nini.
Yaani benchi lote ni wageni tu. Na yeye ni mgeni.
Haya, ataletewa video zako, haziangalie, ataangalia yes, huyo yuko hivi, atapeleka ripoti kwa kocha. Kocha anaanza kutrain wachezaji wake, anawatrain huku akirejelea, video analyst alinipa tathmini ya huyu, huyu yuko vizuri hivi na hivi. Je, anaenda kuapply sasa kwenye mazoezi. Unachokifanya ni the same na kile, unaongezeka kadri siku zinavyoenda. Wakibahatika kupata friendly games pia anaweza akakutumia akaangalia.
Anakwenda kukuona zaidi.
Sawa, mwisho wa siku kama una improve, naamini pia hakuna mchezaji ambaye anaweza akafanya vizuri kama uko vizuri na kocha kwenye mawasiliano akakunyima nafasi.
Yeah. Kwenye nafasi sahihi.
Labda unaweza ukawa na kiwango lakini ukakuta labda hamuelewani, hapo ndo unasikia chuki binafsi baina ya kocha pamoja na mchezaji.
Na mchezaji.
Lakini kwa namna hiyo pressure ni kubwa, lazima ujue the way ambavyo unaweza kuiendo.
Yeah.
Pressure umeipata wakati unatambulishwa. Inawezekana pia pressure ilianza kupatikana wakati ambapo tetesi inatolewa, kwa sababu tetesi ndo zilianza.
Yeah, sahihi.
Yaani utambulisho ulikuja kuprove, lakini watu walishajua kabla kwamba Eric Mwijage anahitajika na Yanga na atatangazwa muda wowote.
Anahitajika na Yanga, sahihi.
Kwa hiyo kwa namna hiyo naamini pressure hizo zipo, lakini wewe sasa umeshaipata nafasi, kwa sababu hizo pressure haziwezi kuwafanya Yanga wakufukuze kwamba kisa mmesema huyu hafai.
Sahihi.
Hapana, wao watakusajili wakutumie, kwa sababu wamekusajili kwa mahitaji yao.
Sahihi.
Mkija kushindwana mbeleni sawa, lakini hawawezi kukuacha kwa wakati huo huo.
Sahihi.
Yeah.
Bana, sawa, kuna nilikuwa najaribu pia kuangalia zaidi hichi ambacho Yanga wanakifanya, na imekuwa pia ni sifa ya timu kubwa duniani kwamba uwe na wachezaji ambao kama ulivyosema, yani wao kwenye level tatu.
Yeah.
Kuna level ambayo mchezaji anajua mimi kiwango changu ni hiki, huyu anajua mimi nipo level ya kati, mwingine anajua level yangu ni kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo yule wa chini akipata nafasi atahitaji kumuonyesha mwalimu kwamba na mimi nahitaji kufika hatua hii, kupanda, na yule wa katikati atahitaji amuonyeshe mwalimu kupanda zaidi, na yule mwingine anajua atahitaji apande, maintain kile ambacho aongezee.
Maana anahitaji kupanda na yeye amaintain kile kile alichonacho au aongezee zaidi,
Kwa hiyo binafsi ngoja tusubiri tuone, na kuna taarifa pia kwamba inawezekana leo ikawa ni siku ya mwisho kwa Yanga kutambulisha wachezaji wazawa, wakaanza kushusha mashine
kwa sababu mpaka sasa wachezaji wa nne watano wasawa.
wazawa,
Maanake pia kinachosubiriwa ambacho kimebaki kwenye swala la usajili la Yanga ni thank you kwa wazawa, lakini pia na kwa wageni, alafu mwisho wa siku wapate orodha kamili kwamba tutakuwa na wachezaji wangapi.
wageni, yes, it is a welcome. Sahihi.
Maana yake hapo kama wataongezea wa kigeni sio wengi, hawatozidi wawili watatu, kwa sababu ukiangalia walio wengi wanabaki.
Yeah, sahihi.
Kuna ile taarifa iliyotolewa japo sio official kwamba Yanga wanabaki na wachezaji 7 wa kigeni.
Okay.
Kati ya hao 7 kuna jina la 8 pia la Pacome ambaye yuko majeruhi, maana yake huyo anaondolewa kwenye mfumo
Yeah.
kama alivyokuwa wamemfanyia Yao Kouassi. Lakini kati ya wachezaji 7 wa kigeni huwezi ukasema wanatosha kwamba wanakwenda kuisaidia klabu kwenye ligi ya mabingwa, kwenye ligi kuu, kwenye FA, kwenye Mapinduzi, kwenye Muungano.
Mara FA ngano ya
Lazima huku kwa wazawa, maana yake hao wazawa ambao wamesajiliwa kuna nafasi za watu watazichukua.
watakuwa wanamixiwa pale, wataondoka sahihi.
Lazima kuna watu wazawa pia wengine wataondoka kwenye timu ya Yanga.
Yeah, ndio ipo hivyo.
Kwa hiyo kilichobaki ni hicho, lakini baada ya hapo ni kureduce.
Yeah.
Kama hiyo taarifa iliyotolewa, maana yake kuna wageni pia wanatajwa kuondoka, akina Lassine Kouma, akina Eku ambao wote wanatajwa ni wachezaji wa Yanga, kina Mohamed Doumbia, akina Damaro nimeona wameanza kurejeshwa kwao, walikuwepo kwa mkopo.
Wa Yanga. Yes, sahihi.
Sasa hapo ndipo kama ulivyosema, kama ikitokea leo akatangaza mwingine, Wanaweza wakaishia hapo, kwa sababu wazawa mara nyingi hawana limitation.
Yeah, wana limitation.
Lazima unaweza ukasajili wengi kulingana na wewe unavyohitaji, lakini baada ya hapo ndipo ambapo wataangalia maeneo muhimu ya kuongeza, hususan wale wa kigeni, kwa sababu mara nyingi wa kigeni wanakuja kwa ajili ya kuendeleza pale yule alipoishia. Kwa mfano kaondoka Dube, anahitajika mtu pale wa kwenda kuziba.
Alipoishia. Yes.
Haimaanishi Depo atakwenda, kama atabaki atakwenda yeye ndo anachukua usukani. Lazima atahitaji challenge nyingine kama na yeye ambavyo aliletwa kwa ajili ya kumchallenge Prince Dube.
Challenge nyingine. Aliletwa akakuta challenge nyingi Dube. Yeah.
Siamini kama huyo Miambo sijui ndo anaweza kaja kubato.
Akamchallenge Depo.
Yaani huyo anaweza akawa hata third option. Kwa maana yeye yupo kwenye makuzi, ni wale ambao wanafikiriwa, yani wanafikiriwa kwa umbali.
Option ya tatu. Anajifunza, anagaini vitu.
Sasa ili uweze kufikiriwa kwa ukaribu, kuna stages lazima utatakiwa kufight.
Yeah.
Lakini pia hapo hapo taarifa za Mzize kusema labda atarejea kwa uharaka kama alisema mwezi wa 11. Mwezi wa 11 ukiangalia ni takriban raundi ya kwanza inakuwa inaelekea kuisha ya ligi kuu.
Yeah, mzunguko wa kwanza.
Sasa raundi ya kwanza ya michezo kama unakuwa umecheza zaidi ya michezo 10.
Okay.
Yaani hapo kama hauna viporo. Kama una viporo hapo ndio utakuwa chini ya 10, lakini kama hauna viporo vingi unaweza ukawa na 10 plus games. Sasa kati ya hao lazima uwe na watu ambao wataisaidia club, kwa sababu hauwezi ukacheza kiholela, lazima utahitaji kushinda.
Yeah.
Wakati huo huo mwezi wa 8 ligi ya mabingwa inaanza, yenyewe unashiriki, ligi kuu inaanza unashiriki.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji, lakini kwa namna hiyo nafikiri kwamba kama huu wa kizao umepuuzwa, wa kigeni maana yake sio wa kuletwa kwa ajili ya kusubiri.
Unashiriki sahihi. Ya kwanza kutestiwa.
Yaani ni unakuja una join, kama mambo hayatakuwa mazuri dirisha dogo tunashuhudia thank you, au unatolewa kwa mkopo kama ilivyokuwa kwa hao akina Dumbia na mambo mengine kama hayo.
Sahihi. Bwana, hao ni wananchi Young Africans.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 48 42 66. Instagram @viva_promotion.